Kenya ilinyakua medali tatu zaidi za dhahabu kwenye mashindano ya shule za upili mjini Dar es Salaam nchini Tanzania. Margaret Nyairera alianza kwa kutoa ushindi katika mbio za mita 800 kabla ya Alfred Ngeno kumuongoza mwenzake Lorot katika mbio za mita 5000 kwa wavulana. Victor Ogale ana taarifa kamili.
Kwa kipindi kifupi kilichopita hakuna aliyetambua jina la Margaret Nyairera, lakini baada ya kushinda mbio za mita 800 nchini Marekani kwenye mashindano ya chipukizi ya dunia, Nyairera akatambulika. Umaarufu wake haupo Kenya pekee bali pia Tanzania. Na hii leo mwanafunzi huyu wa shule ya upili ya Tetu alishinda dhahabu katika mita 800 katika muda wa dakika 2 sekunde 01. Esther Chebet kutoka Uganda alimaliza wa pili mbele ya Margaret Chelimo kutoka Kenya.
Naambia tu ni kushida, kwa sababu pia nataka kutengeneza jina.
Katika mita 5000 wa Kenya walizidi kushamiri huku Alfred Ngeno akiibuka mshindi katika muda wa dakika 13 sekunde 58.7 mbele ya mshindi wa nishani ya fedha katika mbio za nyika za bara Africa wa chipukizi Andrew Lorot aliyemaliza wa pili. Katika mbio za masafa mafupi mambo hayakuwa tofauti, kwani Kipyegon Beth na Daniel Karuen walishinda dhahabu na fedha mtawalia kwenye mbio za mita 800. Mwanafunzi wa shule ya upili ya Lilot Evans Rono alimaliza wa pili katika mbio za mita 200. Maximila Imali alishinda katika shindano la kinadada. Zikiwa zimesalia siku mbili kabla ya kukamilika kwa mashindano ya shule za sekondari kanda ya Africa Mashariki, taifa la Kenya bado linaongoza kwa wingi wa medali, huku medali mingi zikitoka kwa timu ya riadha. Victor Ogale, KTN, katika uwanja wa kitaifa wa Dar es Salaam, Tanzania.